Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo barabara kabisa. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment video zetu nyingi kabisa tulizokuandalia ama kukuwekea katika YouTube channel yetu. Mara baada ya mchezo kutamatika, Yanga dhidi ya Simba, mchezo huo ambao Yanga walibuka na ushindi wa mabao 2. Stori kubwa ikiwa ni mchezaji Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye anazidi kufanya makubwa mpaka hivi sasa, yeye ndiyo top score ama mfungaji bora, lakini ligi bado haijaisha kabisa. So story ambayo mimi nimekuandalia bwana, kutoka hapo hapo ndani ya klabu ya Young African. Hapa namzungumzia golikipa nambari 1 Djigui Diarra. Golikipa huyo ambaye tunaambiwa tayari ameshamalizana na klabu ya Mamelodi Sundowns. Golikipa huyo ambaye msimu utakapoisha moja kwa moja atakwenda kuungana na wachezaji ama kikosi cha Mamelodi Sundowns katika kuendeleza jukumu la kisoka. Bilioni tayari zimeshawekwa kwa mchezaji huyo. Sasa rasmi Diarra anakwenda South Africa, anakwenda kufanya makubwa, anakwenda kufanya mazito. Hili ni pigo kwa klabu kama ya Yanga kumkosa mchezaji kama Djigui Diarra. Hili ni tatizo kubwa kweli kweli, lakini hakuna namna. Bye bye Djigui Diarra, bye bye golikipa wa Young African, golikipa nambari 1 kwa ubora nchini Tanzania pia na mipaka ya nje ya Tanzania. Karibu Mamelodi Sundowns Diarra.